Mimi naitwa Moses Thomas Martin. Kwa haraka haraka ni mtu ambaye nishawahi kuishi Mwenge, maeneo hapa kwa nyuma. Ni muda kidogo nilikuwepo hapa na sasa hivi naishi Kijitonyama. Ni sehemu ambayo kidogo naifahamu. Ni sehemu ambayo kidogo kwa kuna migogoro ya hapa na pale ambayo wagaishi. Inakwenda kwa mara ya kwanza katika kufuatilizia kwangu, nilikuwa nasikia kama huyu mzee ambaye alikuwa anamiliki hapa, ambao ni huyu mzee nani wanamuita mzee Kileo. Ilitokea wakati walipelekana mahakamani na mtu ambaye anadai kama na yeye eneo lilikuwa la kwake, lakini kiuhalisia ni sehemu ambayo tayari ilishatengenezewa hati miaka 30 nyuma huko tuseme. Kwa kesi imekwenda, wamekwenda mara ya kwanza kesi ambayo anamiliki hapa kihalali au sio kihalali, yeye ndo anaweza akawa anajua. Alishinda kesi mara ya kwanza, ikaenda tena akashinda tena kesi mara ya pili, mara ya tatu vile vile. Huyo ambaye amekuja kubomoa alitengeneza nafikiri njia, alitengeneza kuna watu ambao labda wako juu zaidi na yeye anadai na yeye ni kwake. Unajua migogoro ya ardhi wagaishi kiuhalisia, lakini inapotokea mgogoro wa ardhi anaotoa mandate ya sehemu ivunjwe au isivunjwe ni mahakama peke yake. Sasa ukiangalia mambo ya mahakama hapo mpaka leo kumevunjwa, ukirudi mahakamani hakuna notice ambayo labda hawa waliokuwa wanafanya biashara, sababu hapa kuna watu walikuwa wanafanya biashara wamekodishwa, wanafanya biashara zao kihalali. Swala la migogoro yao ya watu wa ndani ya nyumba na huyo mwingine wao haliwahusu. Ilitakiwa cha kwanza kwa sheria zetu za nchi, mimi ninavyojua kuna kitu kimoja tunaita notice inakuja ambayo inatoka mahakamani inamuelezea mtu, bwana, hapa limetokea jambo fulani, kwa sababu wewe unakaa hapa sio kihalali. Kwa hiyo ni notice ambayo inatolewa na mahakama ambayo inaongelewa pande mbili. Sasa hili jambo limejitokeza tu, hatuelewi imekuwaje, wamepitia pitia wapi hao wenzetu mpaka wamefanikisha hili jambo la kuja kubomoa sehemu ambayo kuna biashara za watu. Hivi sehemu yenye biashara inabomolewa bila notice. Ndio kwa mara ya kwanza tumeona Tanzania hii mpya, hii Tanzania mpya nafikiri. Tanzania yetu tulioizoea sio hii ambayo watu wanakwenda kisheria. Manake ilikuwa kama kulikuwa kuna kesi upande huku lazima nao si wangejua kesi, manake kwa mahakamani wangehudhuria kesi na wangejua, je, kwenye kesi wameshindwa. Na hata mtu akishindwa kesi, akishindwa yule aloshinda manake ndio anaweza kuja kufanya hivi kwa amri ya mahakama peke yake, sio mwanasheria, sio jambo lolote. Sasa hapo ukifuatilizia haraka haraka walokuja, ndio maana wamefanya siku ya Ijumaa, yani ni siku ambayo serikali kidogo inakuwa inakwenda nini off, Ijumaa kwenda Jumamosi mpaka Jumapili wamekuja. Ni mambo kidogo ukiangalia haraka, mimi nilivyoona, sababu nilikuwa kwenye tukio, nimeona jambo la kiuni, na hata wewe mwandishi ukifuatilizia kwa ndani zaidi, nenda serikali ya mtaa kaangalie, je, maana ndio sehemu ya kwanza, sehemu wenyewe wanasema mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa wananchi na wakazi wake katika eneo lake. Je, kule ambapo kuna husika na hapa serikali ya mtaa wanajua taarifa hizi zilipelekwa hiyo notice? Sababu notice ikipelekwa serikali ya mtaa moja kwa moja kuna kitu kimoja, na huyu ambaye yuko huku inaletwa notice kwa yule ambaye anamiliki eneo lile kwa wakati huo. Kwa hiyo ni mambo tuseme mambo ya kiuni, mambo ya kuzidiana. Nchi inakwenda sipo, nchi inakwenda pabaya.
Siku 14 toa vitu vyako, wao sisi tunakuja kubomoa, hamna taarifa yoyote iliyokuja kwetu. Na tukamuuliza mwenyekiti wa serikali ya mtaa, akawa hana taarifa. Nilichofanya tu baada ya kuja polisi mkuu wa kituo, nikamuuliza imekuwaje mkuu wa kituo uko hapa na unaona huu uharibifu unaotokea hapa, maana hii ni mali na watu tumewekeza, mzee amewekeza hela nyingi sana hapa, inakuwaje? Akaniuliza kwani huna hii barua? Nikamwambia sina, inatoka wapi? Naangalia sasa mimi kwa wakati huo sikuweza kuiangalia vizuri kwa sababu mimi nilikuwa vurugika, lakini ni note ambayo inatoka kwa mwanasheria, imeandikwa ni mwenyekiti, nataka niiangalie, akainaonyesha kwamba wamekuja kututoa sisi hapa ni kwao. Lakini wiki mbili tatu za nyuma tulikuta kwenye nani hati yetu imebadilishwa kule ardhi, imeandikwa jina la Mama El Iwatu, anaitwa El Iwatu, Mama Iwatu. Tukafuatilia ardhi imekuwaje imebadilishwa hati kwa kamishna wa hati, akaambia hicho kiwanja sio cha kwenu.
Sio cha kwetu, cha wenyewe. Tukaenda kwa msajili, msajili tukapewa, bwana tuna maelezo haya haya haya, tukapeleka faili letu tukamwelekeza hivi hivi, akashangaa. Baadaye akaongea na kamishna, akabadilika tena, akamwambia nendeni mahakamani. Ndio jibu tuliopewa na kamishna wa ardhi. Wakati tunafanya process sasa za kufanya kusimamisha kitu chochote kisifanyike hapa, ndio tukashtukia ile process ilianza, ilikuwa ndio jana saa 3 asubuhi kesi iongelewe mahakamani, tupewe nani ya kustopisha zoezi la kufanya kitu chochote hapa. Wao wakawa wameingia saa 12 kuja kubomoa. Baada wao sisi kuwapa summons ya kwamba wanahitajika mahakamani kwa ajili ya hizi zoezi. Kwa saa 12 wakaja kubomoa bila taarifa yoyote, bila chochote. Lakini mimi naona, mimi kwa maoni yangu ni huu ni uhuni uliofanyika wa hali ya juu. Kama nchi yetu tunaenda hivi, kwa kweli hapa inaonekana hamna kitu kingine zaidi ya hela kutembea na rushwa. Huwezi kusema hapa kuna haki ya kusema mtu uje kumvunjia mtu kwa noti ya mwanasheria, eh? Na hapa uwekezaji uliowekwa hapa unakwenda kumtoa mtu na kumfanyia kitu kama hichi. Huu ni sio ungwana. Tunakoendelea na nchi yetu sio pazuri.
Umesema kwamba mlikwenda kule ardhi mkakuta hati imebadilishwa. Mara ya kwanza hati ilikuwa inasoma jina gani?
Na ilikuwa nasoma Teroeli S Teroeli Kileo,
Na limebadilishwa akapewa mtu gani?
akatoa Mama Eli Iwato.
Huyo mama Eli nyinyi mlishawahi kumfahamu kabla?
Tuna ujamaa yeye ni huyo mama ni Kileo na sisi ni Kileo, tuna ujamaa.
Kwa ni ndugu yenu.
Sasa huwezi, yaani mimi nataka kusema ni ndugu, huwezi kuwa ndugu aweze kufanyia kitu kama hichi.
Ni yani tuseme, naomba nifafanulie labda
Ni ujamaa tuseme. Huwezi kusema ndugu, ndugu anaweza kufanyia kitu kama hichi. Eh?
kwa sasa mpaka sasa hivi nini kinaendelea?
Hapa tu ndio kwa sababu si imetokea jana. Kwa hiyo utakaa chini tuangalie tunafanya nini.
Kwa maana hiyo ulisema kama wiki mbili tatu nyuma zilizopita mlikuwa mnasikia tetesi. Tetesi hizo mlikuwa mnazisikia kutoka wapi na zilikuwa zinasemaje hizo tetesi?
Hapa pachukui siku 3 panabomolewa.
Mlikuwa mnasikia kutoka wapi?
Watu vijana tu wanaongea.
Na baba mmiliki wa eneo hili bado yupo?
Baba yuko Marekani kwa muda mrefu, baba hakage Tanzania na kama Marekani muda mrefu sana.
Taarifa hizi mmemfikishia?
Baba taarifa anazo tangu juzi, tangu jana.
Amesemaje kwa upande wake?
Atasema nini sasa? Kitu kishafanyika atasema nini? Inabidi ashukuru Mungu.
Yaani ni kwamba anamtambua huyo jamaa yake aliyekuja kufanya tukio hili?
Kumtambua tunamtambua kwa sababu tushakuwa naye mahakamani kesi mara tatu na tukamshinda. Tukaenda kwa mkuu wa wilaya Chongolo, kwa mkuu wa wilaya sijui nani tena mwingine, mkuu wa wilaya sasa hivi tulienda na dokumenti zote tulipeleka. Kila kitu kilipelekwa, kama ushirika walipeleka na dokumenti zao, bwana sisi tunamtambua Kileo, ndio maana ushirika wamepokea hela yetu. Kwa unajua hichi kiwanja kinakutana na fidia. Yaani ushirika walikuwa wanataka fidia milioni 50. Kwa hiyo sisi na ushirika tuna mkataba nao kwamba hichi kiwanja ni cha mzee Kileo na wanamtambua Kileo. Hata mara ya mwisho tuliposimama kwa mkuu wa wilaya, kamishna aliyokuwepo nadhani sasa hivi hayupo, alisema hichi kiwanja tumempa Kileo, na hata sasa hivi hati inasoma Kileo. Mara ya mwisho tukutana yule kamishna Mwanza, maana ilibidi aite kamishna, kwa nini hichi kiwanja kimetoka kwa Iwato kuja kwa Kileo? Na hiyo yani akamwambia kwa nini ulimpa Kileo hichi kiwanja? Akasema kwamba kutokana na utaratibu wote tunaotumia sisi ardhi tumejiridhisha kumpa hati Kileo, kwa sababu mara ya kwanza tena walishatoa hati yetu, wakabadilisha hati yetu kwenda kurudi kwao. Sisi tukaenda tukaibadilisha, tukaenda kwa mwanasheria, tukamfuata kamishna kwamba tunamshtaki. Kamishna akasema akachukua hati ndio akairudisha kwetu sisi.
Kwa sababu ilikuwa ni eneo la mzee John Watu, sasa hivi ilikuwa linasimamiwa na mjane wa mzee Watu ambaye ni marehemu. Tatizo la muda la siku nyingi, na majirani wanafahamu hii shida siku nyingi, wanakijiji wa ushirika wa Mwenge wanaelewa kwamba ile eneo ni la John Watu, analimiliki yeye, lakini kuna mtu mwingine ambaye amekuja kukaa kinyume na utaratibu.
Taarifa ya kuvunjwa, mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa sina taarifa nayo. Utaratibu tulitakiwa tujulishwe, kwa sababu mwenyekiti wa serikali ya mtaa ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama ndani ya mtaa husika. Tulitakiwa tujulishwe na kuona hata strategic za maeneo yale, ulinzi na usalama utakuwaje, na ukizingatia pia kuna wapangaji pia walikuwa wamepangishwa, kujua pia hata mali zao Inakuwa katika usalama gani, lakini pia wangejulishwa ili wangetoa wenyewe kwa uzuri mali zao kuliko kuja kutolewa tena kwa kukurupiwa. Kwa hiyo kimsingi tulitakiwa tujulishwe kwa barua kutoka sehemu husika, mamlaka husika. Kiukweli tunasikitishwa kwa sababu semina tumeenda tumeelekezwa kwamba mwenyekiti wa ulinzi na usalama ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa, haliwezi ikafanyika jambo lolote bila mwenyekiti wa serikali ya mtaa kujulishwa. Sasa leo mambo kama haya yanafanyika na mwenyekiti wa serikali ya mtaa anaonekana si kitu. Kwa hiyo tunasikitishwa, kuna vitu ambavyo vinaendelea kufanyika, na siku nyingine inawezekana ikatokea hata sio mtu hayuko tena kisheria, sisi tukachukulia ni kawaida yao kufanya hivyo vitu. Kweli walikuwepo na tulikuwa nao wote, na nilikuwa nawauliza mbele yao kwamba bwana, mbona hii inafanyika hivi, lakini hawakukuwa na majibu ya kutosha kuhusiana na hiko, na walikuwepo na wakati wanavunja na walikuwepo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.